Na haya maeneo ambayo wamekosa, mimi kata Lukuledi kuna watu zaidi ya 360 hawajapata dawa, wa majina yao yamerudi na dawa hakuna. Sasa mwenyekiti, sisi dhamira yetu hasa halmashauri yetu au masuala yaliyopo tunachofikiri kuhusu wakulima hasa ni kitu gani na tatizo hili linatokea wapi? Kwa sababu siku ile walituambia wamekuja watu wa CBT wanapita kufanya ukaguzi, na maelezo yakaja haya kwamba kama mtu wa kata ya jirani akienda hapo ataenda kuchukua. Ukauliza swali kama unakumbuka siku ile, na yule aliyo mbali, yani hiyo kata ya jirani kuifikia ni shida. Hatupata majibu mazuri yanayoeleweka. Tunafanya mchakato swala la usafiri, atafika dawa kule zitapelekwa huko, hakuna maelezo. Leo tunaambiwa sasa kuna mawasiliano ya moja kwa moja, maafisa kilimo tuna nini, hao maafisa wanaowaambia kufanya mawasiliano na watu wa bodi yao wanatuthibitishiaje kama wamewataarifu na wao wanafanya mawasiliano ili wakulima kupata dawa, au ndio tutoke na jibu kwenye kikao hiki, tukitoka tukawaambie hakuna swala la dawa?
Mfumo wa ugawaji wa pembejeo mwaka huu sio mzuri, na hili DAICO analijua. Sasa ninapofika hapa nataka kutoa majibu ambayo yani tangu tumeanza katika watu ambao wameingia kwenye, mimi mwenyewe niliambiwa yani jina langu mimi katika watu waliokosewa pamoja na mimi mhanga wa kwanza kabisa, mpaka nawauliza, unaniandikia mimi na mikorosho 127 mimi kwenye eka 72. Kwa hiyo nimepanda kila eka mkorosho mmoja na nusu. Haya, tuache hilo basi. 2014-15 mimi nilikuwa mkulima bora wa taifa wa korosho kwa mikorosho 127. Kwa hiyo hata CBT huko takwimu hazipo za kuonyesha tupo sisi ambao tumewahi kuitetea halmashauri tukawa wakulima bora. Lakini tumehangaika. Siku ya mwisho naambiwa tumesharekebisha jina lako. Salfa zimekwisha maghalani. Kule imeletwa mifuko 2717. Salfa hii kwa mwaka jana imeletwa kwa kijiji cha Chipingo Nkachima peke yake. Sasa imeletwa kata mzima. Tafsiri yake ni nini? Kuna wakulima zaidi ya 500 na kitu ambao namba zao zimerudi lakini hawana pembejeo. Na ukiuliza mara ya kwanza kwa tuambia huu ni awamu ya kwanza. Wewe unajua uliniambiaga mtindo huu. Hii ni awamu ya kwanza, itakuja awamu ya pili, itakuja awamu ya tatu. Ziko wapi? Kata ya Chikomo ilikuwa ya kwanza kupelekewa pembejeo. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 8 korosho tayari zimeanza kuanguka, wenye kukosa tayari wamekosa.
Mimi nashauri baraza hivi kwamba changamoto zote zilizopo kwenye mambo yanayohusiana na haya masuala ya pembejeo ili kuboresha kwa ajili ya mwakani tuzikusanye. DAICO aelekezwe aende CBT tupate hayo majibu. Wenye wajibu wa kujibu haya maswali tunayouliza ni watu wa CBT. Na CBT walielekezwa watoe ajira za muda kwa watu wa kusimamia zoezi hili la ugawaji, ili kama wanavyosema hapo kwamba wapige simu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa CBT, ndicho ambacho na sisi tulijibiwa, kwa sababu kuna wakati fulani tulijaribu kuuliza Mheshimiwa Waziri kuhusu hili jambo. Kwa hiyo majibu ya moja kwa moja kwenye maswali haya sio rahisi kuyapata. Lakini kuna changamoto kama wanavyosema, maeneo mengi tunayokwenda kufanya mikutano. Tumefanya mikutano baadhi ya kata, lakini jana tu tumetoka kwenye mkutano wa kata ya Nangoo, kuna watu kabisa majina yao hayapo na anawaambiwa wayaorodheshe. Hiyo process ya kuorodhesha mpaka kupeleka huko wakahudumiwa, na watakwenda kwenye kata ambako nako kuna upungufu. Sasa utaondoa kinachofanya wananchi pia washindwe kupata majibu pale mtu anaona kwamba tulizoea, tulipata mazoea kwamba salfa unatakiwa upate nyingi ili iweze kukutosha labda kupulizia kwenye mikorosho yako. Wewe umepewa mfuko mmoja, alafu unakwenda na gari kubeba kuiondoa kupeleka eneo jingine, wakati sisi tunaamini hapo unapoitoa pana upungufu. Wananchi sio rahisi kukubali. Kwa hiyo kuna uzembe kwa maana ya kuweka takwimu sawa sawa. Haikufanyika hii kitu sawa sawa, na ndio maana unakuta CHIWATA wamepeleka salfa, alafu watu wanahangaika tena kwenda kutaka kuzihamisha, kuzirudisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ya nyuma kiwango cha pembejeo kinachokuja kwenye halmashauri kilikuwa kinatolewa kutokana na kiwango cha uzalishaji wa msimu uliopita, lakini msimu huu ni tofauti. Safari hii kitu kinachotumika ni idadi ya mikorosho ya mtu aliyokuwa nayo au ya halmashauri iliyokuwepo. Kwa hiyo ndio kinachotokea Kama takwimu imekosea, kwa mfano ile ya Chiwata, maana yake waliongeza mikorosho. Kwa hiyo kwanza walipotuambia kwamba Chiwata kuna salfa mifuko 4,000, tukaambia kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo warudi kwenye mfumo, ni kweli walikuwa wameongeza idadi kubwa sana ya mikorosho pale, wakapunguza, mambo yakaenda vizuri. Nikirudi kwenye swali la mheshimiwa wa Chikoropola, watu watapata lini? Watu wa bodi ya korosho wametoa ruhusa ya wataalamu kwenye kata pale, kwa maana afisa kilimo, mtendaji wa kata au mtendaji wa yule anayegawa, katibu, ya kuwasiliana moja kwa moja na wao wenyewe ili kupunguza kupeleka matatizo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaruhusu simu kutoka kwenye kata moja kwa moja, na ikipigwa hivyo inakuwa rahisi zaidi kuyasolve haya matatizo. Ila kusema moja kwa moja lini watakapopata, hii mheshimiwa mwenyekiti naomba nichukue. Lakini garanti ni hiyo kwamba kwenye kata zile zenye changamoto maalum, sababu changamoto zinatofautiana kati ya kata moja na kata nyingine, afisa kilimo apige moja kwa moja kwa watu wa bodi ya korosho kueleza specific tatizo lake yeye kwenye kata yake ni kitu gani, na tumekuwa tumekiwahimiza hivyo, na baadhi ya kata matatizo yameendelea kupungua. Majina hayajarudi, nini kifanyike? Ni kama nilivyosema, kama mtu bado jina halijarudi, afisa kilimo kuna fomu maalum pale tumeitoa, ajaze upya, lakini cha muhimu awasiliane moja kwa moja na watu wa bodi ya korosho. Idadi ya mikorosho ndio ambayo inatuelekeza kiasi gani cha pembejeo kiletwe. Sasa inawezekana kwa tafsiri ile ya Mheshimiwa Malela na muelewa, baadhi ya watu takwimu zao aidha ziko chache, na tumeshuhudia maeneo mengi mtu mwingine alijikunja makusudi tu kwa kuogopa mambo mengine ambayo wenyewe wanajua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu bado msimu tunaendelea nao, kwa maana msimu wa upulizaji haujaisha, matarajio ni kwamba watapata pembejeo.